Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubaraka fihi wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wafuatiliaji wetu wa channel yetu pendwa ya Maalim Kaisi Online TV. Ama leo tuambizane moja kati ya majambo ambayo Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kuhusiana huu mwezi tulionao. Mwenyezi Mungu anasema wal fajri wa layalin ashr washafi'i wal watr wal layli idha yasr hal fi dhalika qasamun lidhi hijr alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad. Hii yote ni kuonyesha kwa sababu ya kumi tulilonalo ni kumi lenye hadhara, hadhi na heshima kubwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka Allah kaapia kwa kusema walfajr, na apa kwa nyakati ya alfajr, walayali na ashr, na nayapia masiku kumi, ay min dhulhijja, kuonyesha masiku kumi katika mwezi wa Dhulhijja. Abul Qasim Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam akasema, ma min ayamin a'zamu inda Allah, hakuna masiku yaliyo makubwa mbele zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Bwana Mtume, wala ahabu ilaihi min al-a'mali fihinna, na hakuna masiku ambayo yanayopendeza kufanya kheri ndani ya masiku hayo, min hadhihi al-ayami al-ashr, kuliko haya masiku kumi katika mwezi wa Dhulhijja. Na yaasa nafsi ya kwangu na zenu kwa kusemezana, hili kumi ambalo tuko nalo haliko tu kimchezo mchezo tukaliacha kimchezo mchezo, bali ni kumi ambalo tunatakikana tuzidishe bidii zetu katika khairati. Ni kumi ambalo tunatakiwa tujitume zaidi, kwa sababu huu ni msimu na ayyama ma'dudat, haya masiku ni machache. Lakini katika vitu vya kufanya anasema fa akthiru fihinna minat tahlil wat takbir, kithirisheni katika hayo masiku kumi kwa kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, kwa idadi utakayoweza, nitakayoweza, takayoweza, wa takbir, kadhalika pia kuleta takbir kwa kusema Allahu akbar, Allahu akbar, lakini pia watahmid, pia kumuhimidi Allahu subhanahu wa ta'ala. Nikumbusha nafsi ya kwangu na yako kwa kusemezana, ni masiku muhimu sana ambayo tunatakiwa tuongeze bidii zaidi ya sana. Kwa hiyo basi, fajitahidu fi jamii anwa'i ta'at, anasema ongezeni bidii katika kuyafanya matendo yaliyo mazuri ndani ya hii misimu iliyo mizuri, ili tupate uzuri, tukakutane na yaliyo mzuri na tukakae pahala palikokuwa pazuri. Minasiyami wa qira'atul Qur'an, katika kudumu na saum na usomaji wa Qur'ani tukufu, tukithirisheni sana katika haya masiku kumi. Na yaasa nafsi ya kwangu na yaasa nafsi ya kwako na zenu kwa kusemezana, haya ni masiku yaliyo bora sana. Wasadaqa, tukithirisheni kitu chinginecho kutoa sadaka, lakini pia wasalihatil arham, onyesha pia huruma yako kwa viumbe vyenzi wako. Kwa hiyo kuonyesha kwamba huruma ni jambo bora na ni jambo thamani hadhira, kuyafanya yaliyo kheri sana. Khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, washindano wenye kushindana katika kuyafanya majambo yaliyo kheri yaliyo mazuri. Wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, tuyafanye yaliyo mazuri tuache yaliyo mabaya. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike katika channel yetu pendwa ya Maalim Kaisi Online TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.